Watu wangu ogopeni wa Kenya. Huyu ni Carol Kim, wife to Karangu wa Muraya. Sasa amekuwa accused kwa sababu aliweza kuchukua nguo za marehemu na akazipost kwa Facebook status yake, akapost kwa status ya WhatsApp. So watu wanajiuliza what was the meaning of that, na ni mwenda zake and they are not related. Kama huyu anasema I don't understand her, this is too much. Huyu anasema confirming job well done Mogoroki. After the burial, Dubai here we come na pesa za matanga. Ritualist couples. So guys, watu wanauliza ni kwa nini Carol Kim alichukua hizo nguo. Yet hajatolewa mahari. Akachukua nguo za marehemu ambaye ni Joshua Kagema Muraya akazipost. Na hata kama alipost, alikuwa anapost as who? Not even brother to Kagema alipost ama sister, lakini yeye alitoa nguvu wapi? Watu wanauliza hivyo. Kama huyu anasema she's a witch, just confirming that he is finally dead to confirm how wish be granted. Ritualists hawana instincts. Shame on her. Life is spiritual. We, nakwambia watu hapa walikasirika, wakakasirika. Eish. Watu wamekasirishwa na hiyo kitu. So watu wanasema maybe ni maagizo walifuata, na wengine wanasema maybe alitumwa na brother na bwanake afanye hivyo. Hata ilikuwa inasemekana yeye ndio alikuwa analia kushinda mtu yeyote kwa hiyo mazishi. So watu wanasema ati hizo zake zilikuwa crocodile tears. We, nimeogopa wa Kenya guys. Lakini by the way alipata nguvu wapi ya kuchukua hizo nguo? Na yeye hafai kuwa close to the family. Imagine ule twin wa Joshua Muraya hakupost. Twin, wachana na mabrother, ule twin brother wa Kagema hakupost. Kwani yeye ndio nani? Aya, Karangu hakupost. Kwani yeye ndio nani? Eish, Carol Kim amekosea Wakenya. Yaani Wakenya walikasirika, wakauliza what was the intention? Like kwa nini alikuwa anapost nguo za marehemu before azikwe? Kumbuka maziko ilikuwa jana na ilikuwa maziko ya huzuni sana, na huyo Kagema alikuwa anapika chapati. Hiyo ndio ilikuwa aso yake. Lakini kwa matanga yake my friend, wacha nikwambie ni 2.7 ndio ilitumika kupanga matanga yake na mazishi. Eish, wanadamu. Yaani for you to be loved, ndio watu wakupende guys, lazima kwanza ukufe. My friend, kulikuwa na mpaka mahas, kulikuwa na mpaka yani ma celebrities, yani kulikuwa na mpaka eish. Sijui kama he, lakini Wakenya bana, Wakenya usipende mtu akikufa juu hata hawezi ona, hawezi amuka aone. Huyo mtu hawezi amka aone vile ulikuwa unampenda vile. Eish, tujifunze tabia ingine bana. Huyu anasema kwani wengine huzikwa uchi? What's all this show for? Ni harusi ama ni ya graduation ama this a good well job done? Rest in peace Kagema. Gatumia Karogi, hii familia kitambo wafikirie watakuwa wameisha wote. By the way, kuna watu wenye hawajui hapa. Kuna huyu brother ya Karangu anaitwa Paul Muraya. Wamemzika 2 months ago hata hazijaisha. 2 months ago hazijaisha. Saa hii wamezika Joshua Muraya. Eish. Hata huyo mama si atajiuliza kwani mimi nilikosea wapi? Na wanakufa hivyo mysteriously. Mysteriously my friend. But anyway, Mungu atatuonekania. Yaani ni Mungu tu atatuonekania juu. Hey, sijui binadamu wanakuanga aje. Juu, eish, watu wanauliza kwani who is this Carol Kim? Uchukue nguo za brother in law wako ati upost na uone ni kama hujafanya kitu kubwa. Yaani watu waone wote.
Na huyo mtu bado mazishi yake haijafika. Hmm? Like why did she decided to do that? Hmm? Na yeye ameolewa tu na Karangu, hata sijui ni kamwistei ama ni nini. Eh? Yaani kuumiza wale wengine, yaani kudharau wale wengine. Kwani kwa hiyo boma yote na vile Joshua Muraya alikuwa na mabrothers wengi, masisters wengi. Hakuna mmoja mwenye angepost. Why only Carol Kim? Ai, watu wanasema that is too much. Ilikuwa too much. Juu ni kama drama manzi, ni kama ni video. Hmm? Who is Carol Kim to that family? Eh? For her to be given that permission to post nguo za marehemu. Eh? Wewe ushaiona pengine hapa Kenya nguo za marehemu zikipostiwa? To be sincere guys. Ni wapi ushaona nguo za marehemu hapa Kenya zikipostiwa before mazishi? Hmm? Kwa nini alikuwa anazipost? Kwa nini? Hmm? We, enyewe napenda Triza sana. Yaani Triza tangu hii maziko ianze hajawahi post hata Kagema. Triza alikuwa anapenda Kagema na Kagema amemalizwa kwa sababu alikuwa anashirikiana na Triza. Yaani this guy, Thendekia, you are very narcissist man. Thendekia ni mtu mwenye, hey, this man is very narcissist. Hata afadhali hivyo Triza alijitoa. Huyu anasema the joy of the family spokesperson, ndoto yake imetimia. Hey, Gatumia Karogi familia kitambo wafikirie watakuwa wameisha wote. Eh? Guys, tuombee tu hao watoto wa Triza bana. Mi napenda tu Triza vile anakaa mbali na hii familia. Kwa mazishi ya Paul Muraya hakwenda. Kwa mazishi ya Kagema Muraya bado hajaenda. Like that is what is needed. Hmm? Si ndio guys? We, ni kama Carol Kim alikuwa anafurahia hiyo kifo ya Joshua. Joshua, by the way, Joshua alikuwa anasapotiana sana na Triza Muraya. Like walikuwa wanapendana sana. That's why mliona alimalizwa. Mpaka walikata hiyo mbuzi, after kukata hivyo vile damu ilimwagika akaambiwa na Thendekia, unajua sasa, he, umekula kiapo. Hmm? Nisiwahi kuona na Triza, nisiwahi sikia mkiniongelelea, sijui usiwahi niongelelea. Eish, na huyo ni brother yako anakufanyia hivyo bana. People are very evil, evil. Aya. Huyu anasema but honestly what is necessary? What was the essence of posting? Hmm? Well, so guys, allow me to end.